Dozen Selection.
Hiyo tunafarijika sana tunavyoona mnashirikiana nasi katika nikaanza kwa kuwashukuru. Kwa hiyo tunatoa tuzo kwa watu wanaofanya vizuri kimataifa, na nichukue nafasi hii kusema kweli kuwashukuru sana wanamichezo wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sasa hivi nchi yetu si tena kichwa cha mwenda wazimu. Marehemu wetu Mzee Mwinyi, wakati sisi tunacheza, nakumbuka alisema nchi yetu imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Kila mtu anajifunza kunyolea, maana tulikuwa kila tukienda tunashindwa, na Mzee Mwinyi akavumilia akachoka, basi akachomeka hilo. Sidhani kama kuna mtu alielezea vizuri zaidi kuliko yeye. Wengine wote tumeeleza, lakini yeye alieleza vizuri sana. Lakini kusema kweli, sasa hivi huwezi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha wendawazimu. Watu wakija hapo wanakuja wamejipanga. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati kabisa kwa timu zetu, zimefanya vizuri sana sana kwa kusema kweli. Tunataka zifanye vizuri zaidi, lakini binadamu huwa ni wajibu kuwashukuru na kuwapongeza ili kupata nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa miaka mingi sana, sikumbuki lini tuliwahi kuona na timu zetu mbili zinaweza zikafika semifinali zote. Miaka mingi sana. Nakumbuka ilitokea wakati mmoja huko nyuma, sikumbuki mwaka gani. Na timu zetu zote mbili zimeingia, ni jambo la kheri kwa maana Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika. Maana Afrika ni kimataifa na level ya mpira wa Afrika sasa hivi kusema kweli iko juu sana. Kwa hiyo tuwapongeze watu hawa kwa kazi kubwa, wachezaji wetu, viongozi wao, wanachama na kadhalika, kwa hizo kazi nzuri ambazo ndizo ambazo zinachagiza sasa tuwe na hamu na hamasa ya kutoa tuzo. Lakini nitakuwa ni mnyimi wa shukurani kama sikuishukuru kumshukuru Rais kwa kuwa mshabiki namba moja, lakini pia kwa kusaidia, kwa kuchangia katika miaka mingi sana. Hii ni miaka ya karibuni tu, sasa hivi ndio tunaona kiwango kikubwa cha msaada wa serikali unatolewa kwenye michezo, lakini pia uhamasishaji. Mwenyewe anaingia kama mshabiki, mkifunga goli milioni 10, mkifunga hivi. Kwa sasa yale ndio mambo ambayo yanachagiza michezo. Michezo ni kichwani. Kwa hiyo pale ambapo watu wanaona rais wao yuko mbele, ni shabiki, kwa hiyo na wao wanapata hamasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote, Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tunamshukuru Mheshimiwa mawaziri wetu. Tumekuwa na mawaziri ambao ni kusema kweli wamechangamka. Unaona kabisa michezo ipo kwenye damu yao. Katibu mkuu wetu sasa hivi ukimsikiliza anazungumza michezo, unajua ni mtaalamu, maana anazungumza utaalamu kabisa wa michezo. Kwa hiyo sasa hivi hii sekta yetu ya michezo kwa kusema kweli tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kutusaidia na kutuhamasisha ili tufanye vizuri. Na nisiache pia kuwashukuru hao ambao wamefacilitate. Tunazungumzia timu zetu za Yanga na Simba, lakini kuna bodi ya ligi. Ni vizuri na pia sisi kama baraza la michezo tuwapongeze TFF ambao ndio hasa wasimamizi wa hili jambo na wengine wote. Nasema haya kwa sababu ni vizuri wakati tunatoa tuzo, ni vizuri tuwatamke na tuwatambue wale ambao wame kuwa mstari wa mbele katika kuleta hayo. Kwa hiyo tuzo zetu mwaka huu tutazifanya tarehe 9 mwezi unaokuja, tutazifanyia pale the Superdome. Kwa hiyo tutafurahi sana mkitutangazia hivi kwamba tuwe na watu wa kutosha pale, na hiyo shughuli ya wazawadia wanamichezo wetu ifane. Tutashukuru sana sana sana. Mwenyekiti wa kamati, nakushukuru. Sina haja ya kuelezea kazi mliofanya, maana ni kazi ngumu kubwa mmeifanya, lakini tunaona kamati pia wazoefu, viongozi wetu wa michezo wa zamani, Na wenye michezo wenyewe wamo humo ndani, waandishi wa habari na ninyi mmo humo ndani. Kwa hiyo ni kamati ambayo hapana shaka hata kidogo haiangalii mtu, inaangalia sifa za mtu ili kumpa hizo tuzo. Maana ukishafanya kosa la kutoa tuzo kwa yule ambaye hastahili, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile dhana ya uhamasishaji, mtoto tena mwingine aseme mimi pia nataka mwakani nifanye, itakuwa haipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tunafahamu kazi ambayo imefanyika. Naomba nimalizie kuwaombeni sana sana, muendelee kututangazia hili jambo. Leo ni tarehe 15. Tarehe 9 ni wiki kama tatu hivi zimebaki, si muda mrefu. Tunaomba sana mtusaidie, na hili ni ombi, tusaidie kulitangaza jambo hili liwe kama nyimbo hivi kwamba watu kifika siku hiyo umma uangalie vijana wao ambao wamefanya vizuri kimataifa kwa nchi yao. Narudia tena niwashukuru wanakamati, narudia tena nishukuru serikali, Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana, lakini mimi natoa shukurani zangu za awali kwenu nikiwa na hakika kabisa kwamba mtatufanyia kile ambacho kinastahili kuitangaza tuzo yetu vizuri. Naomba nimalizie hapo na niwashukuru sana. Sasa nadhani ni nafasi ya mwenyekiti wa tuzo. Akija mwenyekiti wa tuzo nitampa kazi moja, pamoja na kutuambia nini kafanya, lakini pia atuambie wale wajumbe wake waliofanya kazi kubwa hiyo. Mwenyekiti, karibu. Asante. Sina hakika kama wanajua walikuwa mchezaji.
List ya wajumbe.
Ngoja bwana mwambie. Hivi waheshimiwa, mnajua kama alikuwa striker huyo? Mnafahamu Profesa Madundo Mtambo? Alikuwa striker, mchezaji. Tumecheza naye ingawaje of course mimi nimecheza mbele kidogo, yani kwa maana ya umri, lakini tumecheza naye yeye akiwa Simba, mimi nikiwa timu gani sijui. Lakini timu zangu zote mbili nimechezea. Kwa hiyo asanteni, nitaka nimtambulishe tu, ni makamu wa mwenyekiti wa baraza na pia ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo. Asante.
Ya, nakushukuru sana mwenyekiti, lakini yeye ni senior. Alikuwa captain wetu wa timu ya taifa. Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, Mhandisi Leodegar Tenga, Katibu Mkuu wa Baraza Bi Neema Msitha, wajumbe wa kamati ya tuzo, waandishi wa habari, kuna mwakilishi wa Redion, lakini wa Superdome, karibu sana, nakushukuru sana. Waandishi wa habari. Awali yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini kikubwa niseme kwa siku ya leo ni mshukuru mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Mhandisi Leodegar Tenga kwa kuendelea kuiamini kamati hii ili kuendelea kuisimamia tuzo kwa mwaka wa pili. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Michezo la Taifa limeandaa awamu ya pili ya tuzo ya michezo la Baraza la Michezo la Taifa National Sports Council Sports Award ya 2023 ambazo zinalenga kuwatambua na kuwaenzi wanamichezo na timu za Kitanzania ambazo zimefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa mwaka 2023. Hafla hii imepangwa kufanyika tarehe 9 mwezi Juni 2024 katika ukumbi wa Superdome Masaki. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tuzo hizi zitafanyika kwa mara ya pili baada ya kufanyika kwa mafanikio makubwa kwa mara ya kwanza tarehe 17 Machi 2023 katika kocha bora wa mwaka, lakini vivyo tutakuwa na mwamuzi bora wa mwaka. Lengo kubwa ni maboresho haya ni kuendelea kuhakikisha kuwa wadau wote muhimu katika tasnia ya michezo wanathaminiwa na kutambuliwa. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mabadiliko ya vipengele hivyo vya tuzo yamefanyika ili Kuendelea kuipa thamani tuzo hizi zitakazotolewa pamoja na kuongeza ushindani baina ya wanamichezo, ili mwanamichezo anayepewa tuzo awe ni yule ambaye amekuwa na mafanikio zaidi katika kuliko wanamichezo wengine. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa mchakato wa utoaji tuzo unafanyika kwa uwazi, weledi na umakini mkubwa, vyama na mashirikisho yote ya michezo yameshirikishwa katika uteuzi wa wanamichezo bora katika michezo yao. Kamati ya usimamizi wa tuzo imepokea mapendekezo hayo, itayachambua na kuchagua wanamichezo bora waliokidhi vigezo vilivyowekwa katika vipengele mbalimbali. Cha tatu, mwanamichezo bora wa kijana wa kiume. Cha nne, mwanamichezo bora kijana wa kike. Ya tano, mwanamichezo bora wa kiume mwenye ulemavu. Ya sita, mwanamichezo bora kike mwenye ulemavu. Tutakuwa na vile vile timu bora ya mwaka kwa upande wa vilabu na timu bora ya mwaka kwa timu upande wa timu za taifa. Ya tisa, tutakuwa na kocha bora wa kiume wa mwaka na 10 kocha bora wa kike wa mwaka. 11, tutakuwa mwanamichezo bora wa kiume kutoka mashindano ya shule. Lakini tutakuwa vile na mwanamichezo bora wa kike kutoka katika mashindano ya shule. Tutakuwa na mwamuzi bora wa kiume wa mwaka na mwamuzi bora wa kike wa mwaka. Pia tutakuwa na mwanahabari za michezo bora wa kiume na mwisho tutakuwa na mwanahabari wa michezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo tumezingatia vile vile na tasnia yenu.
Sema niliulize. Nilitolewa ufafanuzi mapema kwa sababu ni muhimu sana. Hizi ni tuzo za wanamichezo bora, sio tuzo za mchezo bora, kwa sababu hata tukiambiwa tutoe tafasiri ya mchezo bora tutapata tabu sana hapa. Kwa hiyo ni michezo yote. Na namsemea mwenyekiti amesema vizuri sana kwamba kamati yake haitakaa kubuni majina. Yale majina yatatolewa na vyama husika vya kitaifa. Kwa kila chama ndicho kitacholeta majina. Kwa vijana wangu wa kiume nadhani huyu au hawa, sina hakika kama watakuwa wawili wawili wataombwa au watatu, sina hakika, na wa kike ni hawa, kila chama. Kwa hiyo ni vyote, iwe ni cricket, netball, basketball, riadha, mpira wa miguu, ni vyote, sio chama kimoja. Nidhani hili ni vizuri likawa cleared, na mengine sasa yatapewa majibu mazuri tu, lakini nadhani hili ni muhimu, ni wana michezo bora. Asante sana.